Yesu anasema katika maandiko matakatifu, wanaonikimbilia lazima wawe salama, lazima ataajilia mtoto wake akaanguke katika majaribu. Yesu atakutetea wakati wa usiku na wakati wa mchana. Nataka nikuambie ndugu yangu, mahali popote ulipo, unapomtegemea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni, wakati matatizo na masaibu yatakapokupata, Yesu atakutetea. Hili ni jambo ambalo nimekuambia mchana wa leo, ukaweze kubarikiwa mahali popote ulipo. Tegemea Yesu Kristo, usitegemee wachawi, waganga na matajiri wa dunia ambao ni penyenye wako na pesa. Yesu Kristo ndiye ngao la maisha yetu. Kama ungenisikia ungesema amen kubwa, maana Yesu ni kimbilio. Haleluya.
Amen.
Nikienda kumalizia, nataka kusema ya kwamba maisha yako yote, shida zako zote, Yesu anahitaji akakupepee, maana yeye anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mimi nilipumzishwa siku moja, nikasema Yesu ni Bwana. Na wewe ninaamini ya kwamba utakapopumzishwa utasema Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo wacha ifike kwako na ujue ya kwamba mwenye tunaye mhubiri ni Yesu na anatenda.
Amen.
Wacha tuombe kwa ajili ya hilo neno, maana Mungu ni Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua. Mchana wa leo watumishi wako wamelisikia neno lako. Fungua mioyo yao, takaza maisha yao. Yesu Kristo, neno lako likawe taa ya miguu yao wanapotoka, wanapoingia, vile ulisema katika maandiko ya kwamba watabarikiwa. Wabarikiwe wakiwa nyumbani, hata mashambani. Hayo yote yatimie kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen.